Halmashauri ya jiji la Tanga imesema imedhamiria kuleta mabadiliko ya kiuchumi na kuinua uchumi wa wananchi wa jiji hilo kupitia uwekezaji wa aina mbalimbali ikiwemo viwanda, kilimo, uchumi wa bluu, uwanja wa ndege, bomba la mafuta ghafi, eneo linalofaa kwa ufugaji pamoja na bandari. Jiji la Tanga ni miongoni mwa halmashauri 11 katika mkoa wa Tanga, likiwa limebarikiwa kuwa na maeneo mbalimbali ya kiuchumi pamoja na mazingira rafiki yanayoruhusu mwekezaji kuwekeza kwa tija, huku likiwa na miundombinu bora ya usafiri na usafirishaji. Mkurugenzi wa jiji la Tanga, Dr. Sipora Liana, amebainisha fursa mbalimbali za uwekezaji zilizopo katika jiji la Tanga pamoja na dhamira ya kufufua viwanda vilivyosimamisha uzalishaji.
Hapa tutagusa hasa uchumi wa wananchi wa chini, hawa wananchi ambao ni asilimia 75 mpaka 80 ambao hasa ndio tunawagusa. Na ukiangalia jiji la Tanga ni eneo ambalo limebarikiwa sana, lina vitu vingi sana. Kwanza kuna ardhi yenye rutuba, utaona kuna matunda mengi sana yanazalishwa hayo matunda, lakini ardhi yenyewe pia inatosha inafaa kwa ajili ya mboga mboga. Kuna machungwa mengi sana na matunda mengi sana yanasambazwa katika nchi hii, katika mikoa na hata nje ya nchi. Lakini pia kuna fursa ya ardhi yenyewe ina rutuba, mboga mboga zinaweza zikazalishwa, matikiti, matikiti maji, matango, kuna mboga mboga lettuce, pilipili za aina zote, pilipili green, yellow, wanaitaga green pepper, yellow pepper, red, pilipili mbuzi, paprika, hot pepper. Lakini pia kuna matunda aina ya berries pia yanaweza yakazalishwa, vitunguu na mboga mboga za aina nyingine mbalimbali zinaweza zikazalishwa katika ardhi hii ya Tanga. Kwa hiyo bado uwekezaji unafaa, na maeneo hayo, maeneo yetu tulionayo yote yamepimwa yanayofaa kwa ajili ya uwekezaji huu,
Kutokana na uwepo wa fursa hizo za uwekezaji, Liana amewakaribisha wawekezaji mbalimbali wa ndani na nje kuja kuwekeza katika jiji hilo.
na maeneo tunayo. Kwa hiyo tunaalika wawekezaji waje katika maeneo hayo, maeneo ya Pande huko Pande Magubeni, maeneo ya Chongoleani na maeneo mengine yapo yanatosha kabisa na yanafaa kwa ajili ya kilimo. Lakini pia Tanga tuna klinka. Klinka ambayo inafaa kwa ajili ya uzalishaji wa chokaa, simenti na vitu mbalimbali. Watu wengine walikuwa wanafikiri, mimi kabla sijaja Tanga nilikuwa nafikiri klinka labda inatoka nje ya nchi, kumbe iko katika eneo la Tanga. Na baadhi ya wawekezaji wameshaanza kuja toka tumeshaanza utangazaji huu wa uwekezaji mwezi wa 7, wameshaanza kuja na wameona, wameshangaa eneo lote ambalo linapatikana klinka. Tunahitaji uwekezaji hasa kwa ajili ya viwanda. Tunalo eneo kubwa sana ambalo linatosha uwekezaji huo, na tuna ekari zaidi ya 5635.
Kutangazwa kwa fursa lukuki za kiuchumi katika jiji la Tanga ikiwa ni pamoja na uwekezaji wa viwanda, uchumi wa bluu, kilimo, eneo la ufugaji, bomba la mafuta ghafi, uwepo wa usafiri wa anga, barabara na bandari kunatajwa kusaidia kuinua uchumi wa wakazi wa jiji hilo pamoja na taifa kwa ujumla. Salma Ramadhani, Tanga Television.